Aprili 4 mwaka 2022, Waziri wa Kilimo Hussein Bashe alisema zaidi ya pikipiki 7,000 zitagawiwa kwa maafisa ugani kote nchini ili kuwawezesha kuwafikia wakulima kwa urahisi. Zoezi hilo limeanza kutekelezwa katika wilaya ya Babati mkoa wa Manyara, ambapo hii leo mkuu wa wilaya ya Babati Lazaro Jacob Twange amekabidhi pikipiki zaidi ya 70 katika wilaya ya Babati na kuwataka maafisa ugani kwenda kuzitumia kwa malengo yaliyokusudiwa na si vinginevyo. Ripoti ya AyoTV na Millard Ayo kutoka Manyara. Naitwa Charles Mangwe.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amefanya kwa vitendo. Wote tuliona miezi michache iliyopita alizindua rasmi zoezi hili la kugawa pikipiki kwa maafisa ugani wote Tanzania. Na sisi wilaya ya Babati leo sasa tumepokea rasmi maafisa ugani wetu wa halmashauri ya wilaya ya Babati, kila mmoja atapata pikipiki yake kwa ajili ya kufanyia kazi iliyokusudiwa. Tunamshukuru sana sana Mheshimiwa Rais. Naamini hata kundi hili la maafisa ugani wamefurahi sana. Wamefurahi kwa sababu wamekwenda kupata nyenzo ambayo itafanya maeneo walio wanashindwa kufika kwa wakati, muda utaokolewa kwa kiasi kikubwa sana, tutafanya kazi zetu vizuri sana. Kupata chombo kama hiki si jambo dogo. Ni uwekezaji mkubwa sana ambao Rais Samia amefanya. Sasa tutatenda haki kwa Mheshimiwa Rais kwa kufanya mambo mawili. Moja, kuhakikisha vifaa vyenyewe tunavitunza. Tunavitunza ili lengo kusudiwa lisipotee. Ndio maana mkurugenzi amesema kutakuwa kuna mafunzo na kutakuwa kuna utaratibu wa kuhakikisha vinafuatiliwa hivi vyombo ili vifanye kazi iliyokusudiwa. Lakini lengo la pili, ili kutenda haki kwa kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais amefanya, ni yale matokeo chanya sasa ya shughuli yenyewe ya kilimo. Ni lazima tuhakikishe sasa kutakuwa na mabadiliko kwenye shughuli zetu za kilimo na namna tunavyozalisha mazao yetu kulingana na hali ya hewa tulionayo watu wa Babati. Kutakuwa hakuna sababu ya kupokea hizi pikipiki kama tulivyokuwa tunafanya kabla hatujapata na tutakavyokuwa tunafanya baada ya kupata, tufanye sawa sawa. Kwa ni mkakati wetu sisi na wataalamu wa kilimo kuhakikisha kwamba tunaonyesha tija sasa, yanaonekana mabadiliko kwenye sekta ya kilimo baada ya kupokea vitendea kazi hivi ambavyo tumevipokea leo.
Tunawakabidhi hawa maafisa ugani pikipiki 50 kila mmoja ili aweze kwenda kutoa huduma za ugani. Tunajua changamoto tuliokuwa nayo ya usafiri. Mara nyingi wakulima wakipiga simu kutaka huduma za haraka, mfano ni wadudu ambao wanavamia mazao. Kwa hiyo unakuta kwamba saa ingine tunakuwa na changamoto ya usafiri. Lakini tunashukuru sana serikali ya awamu ya sita. Tunamshukuru sana mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kununua hizi pikipiki na kuwakabidhi maafisa ugani. Kwa hiyo leo hii maafisa ugani tunawakabidhi, mwende mkazitumie kwa ajili ya kuboresha huduma za ugani na sio kwa matumizi binafsi.
Pikipiki hizi ni kwa ajili ya kuwapatia maafisa ugani kilimo na ushirika ili waweze kuwafikia wakulima katika maeneo yao. Hii ni zana za kazi ambazo tunahakikisha kwamba mkulima anafikiwa kwa muda wowote. Kwa hiyo hii ni pikipiki awamu ya kwanza, lakini serikali imeahidi kuendelea kutoa vifaa vingine vya utendaji ili kurahisisha utendaji kazi wa wataalamu hawa.
Kwa majina naitwa Mary Wilbard Tem, afisa kilimo wa kata ya Magugu, halmashauri ya wilaya ya Babati. Kati ya changamoto kubwa tuliokuwa nayo kwenye kuhudumia wakulima wetu ni usafiri wa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kutokana na maeneo yetu ni makubwa, na kutoka kwenye eneo moja la makazi kwenda kwenye eneo la kilimo pia kuna umbali mkubwa. Unakuta mara nyingi tunatumia bodaboda. Chukua bodaboda kwa mfano kule ninakofanyia kazi mimi, kutoka kwenye kijiji kwenda kwenye kijiji kingine ni shilingi 3,000 mpaka shilingi 5,000. Na kurudi tena ni hiyo. Sasa kwa maisha ya Kitanzania kidogo kunakuwa kuna shida, huwezi kuafford hiyo kila siku ijayo kwa Mwenyezi Mungu. Lakini kwa kuwa leo rais wetu mtukufu Mama Samia Suluhu Hassan ameliona hilo, ameamua kutatua changamoto za maafisa ugani. Sasa hivi tutakwenda kuwahudumia kwa wakati.
Jina langu ni Athmani Mahanyo. Kwa kweli changamoto ilikuwa ni kubwa sana, kwa sababu sisi tunafanya kazi vijijini kwa wakulima na mpaka kuwafikia wakulima yahitaji usafiri, mashamba yako mbali, hivyo pikipiki hizi Zitatusaidia sana kuwafikia wakulima kwa wepesi na kwa muda mwafaka. Pindi simu tutakapokuja ama matatizo yatakapotokea mashambani, basi kuna uwezekano wa kufika mashambani haraka iwezekanavyo. Hilo ndilo kubwa. Kiuhalisia mama anaupiga mwingi sana. Yaani mama anaupiga mwingi sana kwa sababu hili lilikuwa ni tamanio letu kubwa toka siku nyingi. Sasa ahadi ile tayari imekwisha tekelezwa. Tunachomwahidi waziri wa kilimo kwamba atayapata matokeo ambayo yeye mwenyewe aliyatamani na sisi wenyewe tulikuwa tunayatamani.
Kwa majina naitwa Eveta Atanasilia tu, ni afisa kilimo wa kata ya Singe. Namshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, kwa kutuona na kutuwezesha kutupatia usafiri wa kuwafikia wakulima kwa urahisi. Maana hii inarahisisha sana kutoa huduma kwa wakulima. Ukiwa eneo A, ukimaliza kazi, kama utakuwa umepata simu ya kwenda eneo B au una ratiba ya kwenda eneo fulani, ni kiasi tu cha kuwasha pikipiki yako na kufika eneo la tukio. Hakuna kuwaza kusema umpigie pikipiki au bodaboda akusubirishe hata kwa nusu saa au lisaa, hapana.